Bana, kibongobongo ujue tumezoea kwamba watu maarufu ama mastaa kutokea Bongo wanapokuwepo katika maeneo ya public, maeneo ambayo yana mkusanyiko mkubwa wa watu ama watu ambapo kuna ile movement kubwa ya watu, basi ni lazima tu wataanza kushobokewa ama ni watu watakuwa wanasogea kutaka kuwa karibu nao. Sasa kilichotokea kwa Harmonize siku ya jana ni video yake ikionyesha yuko maeneo ya Mlimani City pale, alafu kama watu hivi wamemlia buyu hivi wamemkalia kimya. Karibu sana kwenye E-Trend, mimi naitwa The All Time Blessed Presenter, lakini pia siko peke yangu, niko na LATTY Lati, tukihakikisha tunakupa history nzima kuhusiana na Harmonize kufika pale Mlimani City, alafu kama watu wakamkalia kimya hivi. Nikwambie kwamba nguvu ya kutosha naitoa kwao Tecno Mobile TZ. Hawa ni wauzaji wa simu nzuri kabisa kutokea kwao. Sasa hivi wakiwa na bidhaa ambayo iko sokoni inafahamika kama Tecno Camon 16S, moja kati ya simu nzuri kabisa. Unaweza ukafika kwenye maduka yao ambayo yapo popote pale nchini ili kuweza kujipatia bidhaa hiyo kwa bei nafuu na nzuri, au vipi bana? Karibu tena, lakini nikikwambia kwamba nguvu ya kutosha pia tunaitoa kwao Lifeline Technology. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za kisasa kabisa. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz, alafu ukajichukulia naye bidhaa yako, kompyuta yako ama laptop ya kijanja kabisa. Sasa siku ya jana kama nilivyokuambia, kuna video ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni kuhusiana na Harmonize kufika Mlimani City, alafu watu kama wakamkalia kimya hivi. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamsogelea kabisa.
Ya, na video hii hapa bwana imesambaa kuanzia majira ya jana, though hatujapata uhakika kwamba ilikuwa ni lini, lakini ni kuanzia majira ya jana watu ndo wameanza kuisambaza hii video mitandaoni. Lakini kubwa zaidi kumekuwa na ile watu kupata mshangao. Huyu si ndio yule ambaye anaondokaga na kijiji au? Na uwaga watu wanamshangilia wanamfuataga au? Mbona jana alikuwa peke yake?
Hilo ndo swali, kwa sababu Harmonize, na sio Harmonize peke yake, lakini pia tumeona hata Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi anakuwa na mabodyguard wengi, utakuta hata mabodyguard 20. Zuchu naye sasa hivi, Rayvanny ni watu ambao mara nyingi huwa wanakuwaga na mabodyguard. Sasa siku ya jana video inamuonyesha Harmonize akiwa na moja kati ya watu hajafahamika vizuri alikuwa sasa ni nani yule, labda alikuwa ni bodyguard wake mwingine kwa sababu sio Mudi yule.
Yule kwa kuangalia sio Mudi kuanzia structure ya mwili wake, lakini kwa kumwangalia ni kama Jose Mipango ama personal assistant wake Mchopa. Yaani kwa kuangalia ni Jose Mipango ama Mchopa, ila naamini ni Jose Mipango.
Oh yeah. Sasa video hiyo ambayo inamuonyesha Harmonize ni kwamba alikuwa kama yupo mall, amefuata vitu vyake mwenyewe, ameenda kufuatilia vitu vyake na nini, ama ameenda kushop kitu.
Na huu ni msimu wa sikukuu. Kama ilivyo kwa Tecno wanatoa zawadi, basi huenda hata Harmonize alienda kununua zawadi kwa ajili ya Zuu. Tunafahamu kwamba alisema kwamba atakuwa na katafrija fulani hivi kwa kushop na binti yake huyo Zuu ambaye alimtambulisha mapema mwezi huu hapa, lakini bahati mbaya ikashindikana, so huenda akaamua kwenda yeye kama dadi na kutaka labda vile vyombo vya habari na vitu vingine.
Yeah, sure. Sasa unajua sasa hivi Instagram imekuwa kama ndio sehemu ambayo matukio mengi huwa yani kama yanavujishiwa hapo. Sasa hii video ni kwamba kuna watu walikuwepo hapo kwenye maeneo ya Mlimani City kwenye mall zile. Hawa watu wakisikika kabisa wanarekodi na kusema kwamba oh, tumemsungu bwana, tukushobokei na nini. Wakawa kama wanamdhihaki hivi Harmonize kwa sababu alikuwa hana ile crew kubwa ya watu, na Harmonize alikuwa anaonekana anatembea kwa haraka zaidi, ikionyesha kama hataki ile purukushani ama movement za watu na nini kumfata ama ni vipi, though watu wengine wameitafsiri tofauti. Sasa moja kati ya watu ambao walishare hii video ni Juma Lokole. Umepata hiyo Lati?
Ya, nimeona ni Juma Lokole, na Juma Lokole tunamfahamu ni mtu ambaye anafanya kazi ya umbea ama udaku, au tunaweza kwa jina lingine let's say tunaita paparazi. Ya, lakini apart from yeye pia tumeona kwa page zingine ambazo pia zinafanya kazi ya upaparazi ama udaku, ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine huwa wanasaidia kukuza kitu fulani kikajulikana, ama wakati mwingine pia huenda wakaharibu kitu fulani. Na mimi nimeona kwa Juma pale na nikaona okay, ngoja kwanza tusome comment za wadau zinasemaje. So baada ya kuona kwa Juma mimi nikasema Unajua unaweza ukawa umeona mtu labda caption tu labda ya Juma, sometimes unajuaga mtu anakuwaga na caption yake. Juma ameandika sijui anakimbia deni, kwa hiyo the way ambavyo alikuwa anatembea. So alikuwa kama ulivyosema, alikuwa anatembea haraka sana. Kuna mtu anaitwa Binti Nyoni ameandika acheni mambo ya kipumbavu. Mijanaume mizima imekaa kurekodi mwanaume mwenzao. Sasa mlitakaje? Awa nani? Ila muwe bize, ili muwe bize naye. Mtu asifanye mambo yake, mnamzongazonga. Mbona hawa kina Lavalava wapo huko WCB, hakuna hata cha maana anachokifanya. Acheni utimu wa kipumbavu. Kuna mwingine anaitwa Johari Mtaniza akasema Harmonize kapakwe damu upya, maana hii haiwezekani. Then kuna mwingine akasema hii ndio tatizo la matimu ya sasa. Ona Mtanzania anamtukana msanii wake nchini nchi yake na ni Mtanzania mwenzake, kisa yeye ni timu fulani. Tanzania kwenye tasnia ya muziki, kwisha habari yetu. Na huyo akaandika hata huyo Mondi si anatokaga na kundi la watu, ndo maana watu wanamzonga. Akitoka kama hivyo nani atashtuka? Akaandika pia mwingine, sasa hao ndio wanahangaika naye. Kwa ufupi ni hizo comment za watu wakisema kwamba hawa ndio walioshoot ndio wanahangaika naye. Yani wao ndio wamemshoot, wametufanya sisi tujue, lakini wasinge shoot tusingejua na tusingefahamu kwamba alifika Mlimani City akawa anatembea kama anakimbizwa, vitu kama hivyo. Nadhani si mbaya wakati mwingine kuwa unatoa habari, lakini sio kila mwenye smartphone ni mwanahabari.
Oh yes, sasa katika pita pita zangu bana nikaja kukutana na posti ya Jay Maudaku, au vipi bana? Jay Maudaku yeye alijaribu kukusanya baadhi ya video za wasanii wa nje. I mean, wasanii wengi. Aliweka video moja ya msanii wa Marekani, I mean Drake, lakini pia alikuwepo Kim Kardashian, alikuwepo ASAP Rocky. Alijaribu kuweka na kuonyesha kwamba hawa wasanii pia mbona hawashobokei wakati wameenda kwenye malls. Ina maana kuna wakati wasanii wanakuwaga na la life lao private, kwamba mtu anataka tu labda atoke mara moja aende dukani anunue kitu and then atoke. Kwa hivyo Jay Maudaku yeye alijaribu kukusanya hizo video na kuziweka ili watu waone, na akaandika ujumbe mrefu kidogo, akaandika kwamba wabongo acheni ushamba kidogo. Kwa hiyo msanii akiingia kwenye mall mnataka wajazane kama Zari au sio? Sasa ili watu wajazane si lazima watangazie. Harmonize alitangaza. Kuna muda msanii hahitaji attention ya watu, anaingia kwenye mall kimya kimya, ana shop anaondoka. Hata Diamond kipindi kile aliingia na timu yake Mlimani City, wakashop then wakaondoka. Harmonize angetangaza yuko kwenye mall fulani muda fulani, watu mje mshop naye, halafu watu wasingetokea, ndio mngekuwa na haki ya kumcheka. Mastaa kibao nje huko wanaingia kwenye malls kimya kimya, wana shop wanaondoka. Kwa hiyo nadhani Jay Maudaku kama alikuwa anajaribu kuweka sawa hivi akawaambia kwamba watu bwana, mbona ni vitu vya kawaida tu hivi vinatokea, na wasanii hata wa nje huko huwa wanakuaga wanafanya hivi. Sasa nikaona ngoja nipite na comment pia. Hapa kuna comment ya huyu anajiita The Girl Next Door, ameandika kwamba Jay, unafananisha nje na Bongo? Hatujazoea sisi, lazima tuone nyuki kama wote. Sema nini big? Sema nini big up sana mkwe Hamo, nimempenda. Lakini pia kuna mtu hapa anaitwa Shimi Mwaka ameandika usitetee ujinga, watu hawamuelewi. Haya, lakini pia mwingine huyu hapa anaitwa Official Tunda, yeye ameandika wasanii ni watu wa kawaida sana wanapokuwa kwenye maisha ya kawaida, kwani hata wao wenyewe wakati mwingine hawahitaji purukushani, mara kuzingirwa na watu, mara kuhojiwa hojiwa pasi sababu za msingi, mara mapicha picha. Kuna wakati na wao wanahitaji kuwa huru, na ndio maana hata wanapotoka sehemu kama hizo kufanya mishe zao huwa wako faster sana, sababu wanajua wakijichelewesha tu mapaparazi nao wametinga, na huwezi kuwazuia wakisha kuzingira watatu. Ndio maana hapo unamuona yuko faster sana ili asikerwe na watu, maana yake anaenda na muda. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zipo kwenye posti ambayo ameiweka Jay Maudaku kuhusiana na hiyo video ya Harmonize akionekana yuko Mlimani City siku ya jana, ikiwa ndio imetrend. Hatufahamu kama ni siku ya jana ndio ambapo Harmonize alikuwepo hapo au ni vipi, lakini ni video ambayo imesambaa sana jana mtandaoni ikimuonyesha Harmonize akiwa na moja kati ya watu wake na akiwa Hana crew kubwa kama ambavyo tumezoea siku zote wa Harmonize anakuwaga na mabodyguard, akina Mudi Munyama anakuwapo nao. Kwa hivyo
Kina Buda Mkax.
sasa watu wakawa kama wanaona mbona kama watu wamemsungu hivi, kila mtu yuko na mishe zake, alafu ukiangalia Mlimani City pale kuna kuwaga na watu wengi sana, ina maana kikawaida tu basi tungeona watu wanajaribu kumfuata na nini, wapate autograph ama wapige naye picha kama ilivyo kawaida kwa watu maarufu.
Hiyo inanikumbusha pia ukifuatilia kipindi cha Keep Up with Kardashian, Khloe ilishai kumtokea kwamba yeye binafsi alikuwa na mitoko yake, akaenda zake dukani, I think alienda kununua maybe ice cream, lakini kule ndani alikutana na watu wakaomba naye picha, wakaomba signature hizi. Khloe akafanya kwa sababu ni mashabiki zako. Lakini vile vile watu walimzonga zonga, lakini alikuwa anajitahidi kwamba hataki, kwa sababu Khloe pia anakuwaga na mabodyguard wake nini, lakini sikio alikuwa mwenyewe. Lakini alivyotoka nje, unajua kule kwa wenzetu ukiingia sehemu kama za mall nini, mapaparazi hawaruhusiwi kupiga picha kwa sababu ni private ya mtu. In case labda umekuja naye unaomba kwamba huyu nipo naye naweza kuingia naye, lakini waga wanaishia nje. Baada ya kutoka nje akakutana nao, wakawa wanamsumbua, Khloe umependeza, Khloe ya kimya, umependeza sana leo, tumependa nywele zako, kimya. Lakini Khloe akacheka baada ya mtu wa mwisho kumwambia nimependa hereni zako. Imagine ni mwanaume akaa anatafuta kitu cha kumfanya msanii ili aongee ama mtu maarufu aongee uweze kupata story. Akamwambia nimependa hereni zako. Khloe akabaki anacheka, akafungua gari yake akaingia. Lakini alikuwa peke yake, lakini alipata ule watu kumsumbua sumbua. So kidogo kwa Bongo sijaelewa kwamba watu hawakutaka kumsumbua kwa vile alikuwa na haraka sana, ila naamini angesimamishwa na mtu, mimi shabiki yako bro, na kuku amna mudi pale, angesimama mwenyewe tu.
Oh yeah.
Unachezea shabiki akikamulia wewe.
Yeah, nadhani stories zimekuwa kama nyingi sana kwa sababu hata wale watu ambao walikuwa wamerekodi ile video ndio ambao wameifanya hiyo video izidi kutrend, kwa sababu walikuwa na maneno fulani hivi kama ya kumdhihaki, kwa sababu walikuwa wanasema hatukushobokei, hatuna time na wewe na nini. Kwa hivyo ikafanya kama watu hivi wazidi kuiongelea hiyo video, kwa sababu ingekuwa ni kawaida kama Harmonize angekuwa tu ameonekana amerekodiwa, lakini hawakuongea maneno yote. Kwa hivyo wale watu ambao walirekodi ile video, aidha ni kwa uzuri ama ni kwa ubaya, kwa sababu unajua mtu maarufu siku zote ni lazima tu atakuwa na mashabiki, kwa sababu watu wengine nao pia wakawa wanaongelea na kusema kwamba hata hao ambao wamemrekodi ni wao pia nao wamemshobokea.
Yeah, wame shobo.
Kwa hiyo sasa kama mtu amerekodi alafu anasema akushobokei tena, imekaa vipi? Karibu sana, karibu tena kwenye E-Trend. Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia YouTube tunapatikana kama Rick Media. Alafu mambo yanakuwa marish sana. Kwa niaba ya LATTY nikiwa namaanisha Lati, endelea kutufuatilia sana sana sana. Bye bye.